Yesu akasema, maneno yangu yakiwa ndani yenu nanyi mkiwa ndani yangu, ombeni lolote kwa jina langu nami nitatenda. Ni kwa wale ambao wanapenda kusikiza neno la Bwana, lakini mtu ambaye hajakuwa connected katika ulimwengu wa roho hana muda na neno la Mungu. Kwa hivyo Mariamu alikuwa na muda na Yesu, akawa na muda na neno la Bwana, maana anatamani maneno ya Yesu, maana anajua mwenyewe mahali Yesu amemtoa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Katika hali hiyo 40 inasema, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akimwendea akisema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha mimi peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Jina la Bwana na lipewe sifa. Watu ambao hawako connected katika ulimwengu wa roho huwa wanakosea wengine kazi, ambao wanaketi chini ya mguu za Yesu. Ukosovelwa kasana efcha Monday au ushirika nyumbani, haya Wednesday tumeenda kwa Bwana, tunaenda kwa deliverance. Friday tuko kwa kesha, abamba kusomea kazi. Lakini juzi tumefundishwa kila kazi tunayofanya ndani ya nyumba ya Bwana iko na ajira.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Lazima kuna malipo. Hata kwa wale ambao wanajisumbua kwa mambo ya nje kuna malipo yao.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo wakati mwingine mtu akiwa connected katika ulimwengu wa roho anatamani kukaa chini ya miguu ya Yesu na kusikia neno. Yesu akasema kwamba wamebarikiwa watu wale ambao wako na kiu na njaa ya neno, hao ndio wataenda kupata ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana na liinuliwe. Kumaanisha kwamba ukiwa spiritual connected utatamani mbingu na utatamani ufalme wa mbinguni. Mama huyu alitamani ufalme, akaketi chini ya miguu za Yesu. Laiti dadake angelijua ya kwamba mama alifumaniwa kwa uzinzi, na labda katika hizo shughuli angekuwa ameuawa, hata angekuwa anamwona mali yake. Akamwambia Yesu ya kwamba hebu mzeruchu ntesi. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati unakuwa spiritual connected, Mungu anakupatia kazi ya kiungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Unapatiwa kazi ya mbingu ambayo ni hizi huduma ambazo tunazifanya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo mama huyu wakati amenyenyekea, dadake akaanza kuona wivu. Mzeruchu ntese shulre irkoni. Ikabidi Yesu akamkemea. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akamwambia, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniachia mimi peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Jina la Bwana na liinuliwe. Unapokuwa na spiritual connection, Mungu anakuchagulia na unaweza kuchagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Fungu hili ni gani? Biblia inaniambia kwamba mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana halitapita. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Shughuli zote tunazofanya zitapita. Martha hakuwa ametambua hilo. Dadake angekuwa ameshapita kupitia kwa mambo za dunia, alikuwa amejishughulisha na mambo mengi ya dunia, akajikuta akiwa amefumaniwa kwa uzinzi, ambapo labda hapo ndimekuwa mwisho wake. Lakini badili ya kuwa na mwisho, Yesu akampatia uzima tena, akampatia chance nyingine. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Unapopatiwa chance nyingine unaitumia tena. Kuna mtu amenifurahisha katika ushuhuda, amesema kwamba sijali ile siku niliokoka, najali wokovu wa leo. Kwa sababu gani? Anajua kuna chance amepewa leo ya kuishi.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mariamu aliketi chini ya miguu ya Yesu kwa sababu yeye alielewa ya kwamba Yesu amempatia chance nyingine ya kuishi.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Unapokuwa connected katika ulimwengu wa roho, hautaona mambo ya dunia. Utaona vile Mungu amekupatia chance nyingine ya kuishi.
Amen.
Pepo wakufu igu. Walipozaro bonyaka. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo Mariamu alivaa hilo vazi. Akaangalia ni kweli kuna wengi Uwezekano. Lakini mimi kwa neema ya Mungu nimekutana na huyu Yesu akanitetea bure. Huwezi nukwa na kiburi kwa sababu ya utumishi. Kwa sababu gani? Unajua umepewa bure. Haleluya. Umesamehewa bure. Jina la Bwana na liinuliwe. Huwezi lipisha kipawa kwa sababu umepewa bure. Jina la Bwana na liinuliwe. Mariamu akaelewa ya kwamba hii chance ya kuishi tena nimepewa bure. So mimi sijajisumbua na mambo ya ulimwengu. Sitajisumbua na mambo mengi. Wacha niketi chini ya miguu za Yesu. Akaambiwa kwamba fungu lenye alichagua ni fungu jema. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo ukiwa spiritual connected, Mungu anakupatia ufahamu na maarifa wa kuchagua mambo ambayo yanafaa machoni pa Bwana. Kuna mengine unaweza fanya kufurahisha mwanadamu. Kuna neno katika Mithali inasema kwamba kuna njia inayoonekana kuwa safi machoni pa mwanadamu, lakini inapeleka mtu upotofuni. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna mambo tunaona tunafanya vyema, lakini kwa Bwana hatujafanya vyema. Haleluya. Kwa hivyo huwezi pewa approval na mwanadamu. Approval yako unapewa na Mungu. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndio huyo Mungu ambaye ana nguvu ya kuhukumu. Ndio anajua mtu ambaye anafanya dhambi ni yupi. Kuna watu hawajaokoka sahihi, tunaona ni walevi, lakini labda siku ya kurudi kwa Bwana Yesu utamkuta mbinguni. Kuna malaya katika Biblia alienda kuona mbingu na kukosa kushiriki. Sema mundu soka bomi u, kwa sababu vile una judge si vile Mungu anajudge. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo tuache kuhukumiana. Hukumu inafanya watu watoke katika ushirika wa roho. Maana unapohukumu mtu lazima utaingia kwa masengenyo. Dada chunguli olangani. Njama zinaanza hapo. Vile mama alifanyiwa njama. Lakini Yesu akavunja hizo njama zote. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba kuna neno jema unaweza amua katika maisha yako kukaa chini ya miguu za Bwana. Na huwezi fanya huo uamuzi kama hujakuwa connected katika ulimwengu wa roho. Unapokuwa connected katika ulimwengu wa roho, unaanza kufanya maamuzi ambayo ni sawa na mbingu, si maamuzi ambayo yako sawa na wanadamu. Sisi na wanadamu tunaendaga hivi. Wakati wao wanasema ningelo relima okoka very busy. Okay, kulima lima lakini paka mwalimu. Maamuzi ambayo hayako sawa na wanadamu wa kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe. Unajua Martha aliona dadake kuwa ni mjinga. Mungu andaketi ajuje ntese kwa kushoka mbu vikanugwa nizivabonya ba. Mwenyewe aliamua jambo, maana alijua kuna kitu, uzima wangu umegharamikiwa na huyu mtu. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni kweli angefungua sauti yake anene, lakini hivi viki matendo. Unajua kuna mambo mtu anatenda matendo, unajua kile anamaanisha. Sema uzima wangu uko kwa huyu Bwana. Wacha niketi chini ya miguu zake. Dadake hajui. Simacha mruna bamrikie even before Lazaro. Maana yeye alikuwa anamalizwa na mob justice, sheria na Mafarisayo. Lakini Yesu akamwokoa. Kwa hivyo ukiona mtu anatumikia Mungu wake, mwache amtumikie. Kama mtu anaomba pa kusharati, mwache aombe agaigai chini. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana anajua gharama yangu kuishi, kuna mtu ameilipa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lakini wengine wako na macho ya kibinadamu kama Martha. Anaweza kumwambia, mwambie dadangu aje nisaidie. Yesu, unaona vile nasumbuka. Akaambia, wewe Martha, Martha, unajisumbua na mambo mengi. Haleluya. Kuna watu wanaweza kukuingilia mpaka Yesu atoe sauti, wafungue vinywa. Na Yesu funga watu vinywa kwa anaamua kutetea. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo wakati uko spiritual connected, Yesu anatoa sauti yake akutetee. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana yeye ni mtetezi. Ayubu alipoteswa akafikia mahali bibi yake anamwambia amkufuru huyu Mungu auishi. Alifikia akasema, akaambia rafiki zake na ndugu zake, madamu najua mtetezi wangu yu hai. Jina la Bwana na liinuliwe. Mtetezi wako yu hai kwa sababu gani? Wakati uko spiritual connected, Ndio hapo unaanza kujua ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza kukutetea. Bila Mungu kukutetea, kufa utakufa tu. Lakini wakati Mungu ameingilia kukutetea, ni kweli watapanga njama kinyume chako, lakini hazitafanikiwa, maana mbingu inakutetea.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Mariamu alijua ndani mwake, kama si mbingu zingenitetea, ingekuwa leo nishaua. Haleluya. Haleluya. Fikia mahali mpaka Yesu atoe sauti. Wajua watu wanaweza kukuonea mpaka ifikie mahali Mungu funge moyo. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Kumaanisha ni watu ambao wako spiritual connected huwa wanatetewa na mbingu. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni kweli watakuita mbele ya sinagogi, lakini Yesu atasimama na wewe, atakupigania na utanyamaza kimya.
Amen. Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Martha akakemewa na Bwana Yesu, akaonyeshwa kwamba dadake ndio amechagua fungu lililo jema. Kwa hivyo kuna watu ndani ya familia yako, maana adui wa kwanza ni yule wa nyumbani, si ni kweli?
Asifiwe.
Hawawezi tambua undani wako na Mungu mpaka Mungu atakapofanya tendo ili wajue kwamba kweli huwa anakutetea. Naomba kuanzia siku ya leo Mungu atende jambo.
Amen.
Kwamba your spiritual connection, kwamba umeunganishwa na mbingu, ya kwamba mbingu ndizo zinazotutetea.
Amen. Amen. Amen.
Daudi alielewa na mambo haya, akasema kwamba Bwana pigana na wanaopigana nami. Wajua ukiwa spiritual connected una time ya kujipigania. Jina la Bwana na liinuliwe. Najua kwamba aliye ndani yako ni mkubwa kushinda yule ambaye yuko duniani. Martha alijua, ndio maana akajiconnect na Bwana Yesu, akasema kwamba huyu mtu mmoja alishinda mafarisayo yote. Unajua mafarisayo sote walikuwa wanacheza, wakisema ni kuua ni kuua, jino kwa jino, wako na korasi moja, lakini Yesu aliwanyamazisha tu tena kwa hekima. Kwa hivyo Martha anatulia chini ya miguu za Yesu, maana amepata mtetezi.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Namaanisha Mariamu alitulia kwa sababu anajua huyu ni mtetezi wangu, amepiga mafarisayo yote. Najua uko na maadui wengi, lakini jiconnect na mbingu kwa sababu Mungu anamalizana nao.
Amen. Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walio kusini, walio magharibi, walio kulia, walio katika upande wa kushoto. Kuna siku Daudi alikuja kutoa ujumbe akasema, niliweza kuangamiza wote, wengine walianguka upande wangu wa kulia maelfu na maelfu mkono wa kushoto. Wakati umejiunganisha na mbingu, mwanadamu wa kawaida hata kuweza.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mwisho kabisa namaliza ujumbe wa kujiunganisha na mbingu kupitia kwa huyu mwanamke mmoja tena. Twende Marko. Namaliza, msichoke, namaliza. Marko 27. Marko, nimesema Marko 15 mstari wa 19. Kujiunganisha na mbingu ama spiritual connection. 19 Marko, kwa nini kuna confusion? Marko 16 verse 9. Mark 16:9 inasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Maria Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Nao hao wakaenda wakawapa habari wale wengine wale ambao hawakusadiki. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kusoma hiyo 9 mpaka 11 kuhusu Mariamu Magdalena ambaye alitolewa pepo saba, ni huyo mama ambaye alifumaniwa katika uzinzi na Yesu akamkomboa kwa mkono za Mafarisayo. Kwa hivyo Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu alipo, unajua kuna kipindi ambapo Yesu alikuja kusulubishwa, akafa na akazikwa na akafufuka. Biblia inasema kwamba alipofufuka, mtu wa kwanza ambaye alimtokea ni huyu huyo Mariamu Magdalena. Nakumbuka kuna wakati alikuwa anaambiwa na Yesu aweke marashi kwa sababu ya nini yake, ya kifo chake. Hiyo ni point ambayo nimeisahau, lakini sitarudi nyuma, nitaweza kukamilisha hapo. Biblia inasema kwamba Yesu katika scripture zingine husema ya kwamba alitokea wanafunzi, lakini nataka kusema kwamba Biblia yangu inaniambia kwamba mtu wa kwanza ambaye alitokezewa ni Mariamu Magdalena. Biblia inasema kwamba nayo ilikuwa ni alfajiri. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Naye alipofufuka alfajiri, naye alipofufuka ni nani huyu? Yesu. Alipofufuka alfajiri, very early in the morning. Nikawa nafundisha siku ingine nikasema kwamba alfajiri inamaanisha mwanzo mpya, mambo mapya na maisha mapya, kila kitu kipya.
Amen.
Ndio maana alfajiri ya mtu ni kitu cha muhimu. Unapoanza siku inafaa uianze vizuri. Alfajiri ya mtu inamaanisha kwamba kuna mambo makubwa yanatendeka, kwa sababu kila siku alfajiri Mungu huumba mambo mapya. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma alimtokea kwanza Mariamu Magdalena. Mariamu Magdalena alimtokea kwanza Mariamu Magdalena ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akapasha habari wale waliokuwa pamoja nao. Nao wakati nao wakali, hii inaandikwa sijui ni wakali, wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Kwa hivyo spiritual connection inaenda hivi mpaka mambo ya mbinguni Bwana hujulisha mtu. Ndipo najua kwamba unapokuwa spiritual connected, wewe huoni maono ya kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Unapewa maono ambayo si ya kawaida. Tazama, Yesu amefufuka. Na kwa ajili ya Mariamu kuwa na spiritual connection, ilibidi kwamba Yesu alimtokezea Mariamu kwanza katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Alipoenda kupasha wengine habari, Mariamu yuko na ripoti mpya ambayo inasema kwamba Yesu amefufuka. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ukiwa connected katika ulimwengu wa roho, kawaida ripoti zako haziwi kama za wanadamu. Wanadamu wanaweza nena hakutanyesha mvua, lakini wewe utasema kunanyesha mvua. Kwa sababu gani? Umepewa uwezo wa kiungu wa kunena mambo ambayo si ya kawaida, ya kwamba Mungu anakutumia kuona katika angle ya kiungu, si angle ya kibinadamu.
Amen.
Biblia inasema kwamba alipowapelekea habari, ripoti njema ya kwamba Yesu amefufuka, wao bado walikuwa wanaomboleza ndani ya mioyo. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wakati mtu anakuwa spiritual connected, Mungu anakupatia maono ambayo si ya kawaida, kumaanisha ya kwamba wakati watu wanaomboleza, wewe huwa umefarijika ndani ya moyo.
Amen.
Mariamu Magdalena alikuwa amekwisha farijika ndani ya moyo. Jina la Bwana na liinuliwe. Alipopeleka habari kwa wengine kuambia ya kwamba Yesu amefufuka, wao bado walikuwa wanaomboleza. Hii inamaanisha nini? Watu ambao wako spiritual connected, Huwa hawaishi katika leo. Jina la Bwana na liinuliwe. Wako na mambo ambayo ni ufunuo hata wa kesho. Jina la Bwana na lipewe sifa. Hawaishi kwa nyakati za sasa. Vandita kunona ngore haibeke mwana heru vajakala, lakini mundu ambapo uko na ushirika wa roho na Mulungu, yeye haoni hilo jua. Jina la Bwana na lipewe sifa. Hawa watu walikuwa bado wanaomboleza, lakini kwa Mariamu machozi yalikauka kitambo, haombolezi tena, maana ameona Yesu amemtokezea. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu alimtokezea kabla hajatokezea kwa mtu yeyote, akamtokezea Mariamu Magdalena. Na hata Mafarisayo wangekuwa hapo wangeshangaa kwa kufumrika kuja siku alikuwa yuko mzinifu. Kumbe baada ya hivyo Mungu alimbadilisha. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo wewe sitakutazama jinsi ulivyo, sijui kesho yake Mungu anakuambia nini. Na watu hapa ni manabii wakubwa. Ni kweli hata ukimwambia aombe hajui kuomba. Hiyo ni ya leo. Haleluya. Hiyo ni ya leo. Lakini ya kesho hakuna mtu anajua.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Mafarisayo hawakujua Maria Magdalena atapata connection ya kiungu kiasi cha kwanza kwamba hadi wakati wamemuua Yesu, wao wako na habari ya kwamba Yesu amekufa, lakini amefufuka na akamtokezea Mariamu. Mungu tenda kazi na vyombo ambavyo vimedharaulika. Kwa nini hakutokezea Mafarisayo ama kina Pilato ama wenye walionekana wakiwa wako na nguvu? Alitokezea kiumbe dhaifu. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu huinua watu ambao wamedharaulika ili wale ambao wako na nguvu wakaweze kuaibika. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya.
Amen.
Habari akawa Mariamu akawa yuko na habari mpya alfajiri. Babeka na habari la iguo yeo fuka ni kwa yeye. Wewe babe linadamu. Wanaomboleza kwa ajili ya Yesu. Lakini alfajiri ya Mariamu, hebu tazama jambo hili jamani. Nitazame kwa mtazamo wa kiungu. Ya kwamba alfajiri ya Mariamu Magdalena ametokezewa na Yesu akiwa hai. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni kweli wengi katika ulimwengu wa roho ama asili watakuona kwamba ni kama hustahili, lakini nataka kukwambia kwamba ripoti na habari za kiungu zinakutambua.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mbingu zilimtambua. Mbingu zilimtambua Maria Magdalena mpaka Yesu amefufuka, ikawa huyu ndio mtu wa kwanza mwanamke ambaye alikutwa kwa uzinifu, ambaye alikuwa na pepo saba. Hapo ndio Yesu anatokezea. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndio maana Yesu alizaliwa ndani ya katika hori la ng'ombe, hakuzaliwa ndani ya mahoteli. Kwa sababu gani? Alikuja kwa unyonge. Kwa mpigeni makofi.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu haangalii unyonge wako ile connect na mbingu, anakupenda jinsi ulivyo.
Amen.
Akuje na akurekebishe uwe chombo cha kustahili hata mbele ya macho ya wanadamu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeitwa tukiwa wanyonge ili Bwana atukamilishe.
Amen.
Wengi wetu hatukustahili hata kuongea mbele ya macho ya wanadamu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Lakini kila alfajiri Bwana anatupatia ujumbe mpya wa kuendelea.
Amen.
Kila alfajiri Bwana anatuinua, anatubadilisha.
Amen.
Kila alfajiri. Haleluya.
Amen.
Bwana tazamia imani kubwa, maana kila alfajiri Bwana anaumba mambo mapya katika maisha yako.